Unashiriki meza ya Bwana na damu ya Yesu kwa mazoea. Nataka tu nikukumbushe na nikupe tu neno la Mungu kwamba unaposhiriki meza ya Bwana na ndani yako upo kinyume na Yesu, upo kinyume, ni kwamba unakula hatia. Yaani hatia ni kitu ambacho kitakudhuru. Unaweza ukaniuliza, Tingatinga, nipo kinyume kivipi? Wapo wengi wamejaa makanisani, wapo wengi wanasema leo nimesikia kule kuna meza ya Bwana, lakini ameenda pale kwenda kuzima moto. Moto, yani kanisa amesikia lina moto, anapeleka uchawi wake pale kuzima kazi ya Mungu. Unaipinga kazi ya Mungu, unampinga huyo Yesu mwenyewe, lakini unakunywa damu na mwili wake, hiyo itakuwa ni hatia. Nataka nikwambie, wengine kwa kutokujua wamelala. Wamelala. Unaweza ukasema wamelalaje? Kuna wengine biashara zimekufa, kuna wengine wamepata magonjwa, kuna wengine wamekufa kabisa. Kwa hiyo nakupa ushauri, popote ulipo, unaposhiriki meza ya Bwana na damu ya Yesu, hakikisha upo upande wa Yesu kweli kweli. Usiwe ndani yako una mambo mawili mawili. Upo kupinga kazi ya Mungu, upo kupiga watumishi wa Mungu ambao yani wewe unawapiga tu kwa sababu zako mwenyewe kwamba unaona kwamba kuna moto. Huko nako ni kuipinga kazi ya Mungu, ni kumpinga Yesu mwenyewe. Kama unampinga, usitumie meza ya Bwana na damu ya Yesu. Utakuwa umetumia hukumu, utakuwa umejihukumu, utakuwa umejitafutia matatizo mwenyewe. Sijui unanifuatilia wapi? Endelea kunifuatilia leo.